Analeta huku zaka. Akishaleta zaka, mtu atakuja atataka utajiri, tutampa nyoka itakaa kwenye jeneza, afu zile pesa ambazo mnatoa nyie tutampa yule mtu aliyetoa kafara, aliyemwaga damu za watu, tutampatia. Huyo ni wa kwanza Mwamposa. Wa pili,
Usitaje wote.
nimeweza kuua watu kadha wa kadha na nimetoa damu, tunampigia makofi kinyume nyume hivi, anatoka pale. Na mwingine
Mnapigaje makofi? Ndivyo.
na mwingine anaenda pale anashuhudia vile vile. Basi
Kwa hiyo ushuhuda zenu kwamba tumeua watu fulani ndio shuhuda mnazotoa kule.
Yaani ukipita mwezi wewe hujaua mtu, adhabu inakuhusu.
Sikia kazi hiyo. Nyinyi mwezi mzima muokoi watu. Hawa mwezi lazima uwe mtu. Endelea bwana.
Basi wachungaji wa maji na mafuta hawa huwa sio waaminifu. Anapokuja anakwambia Bwana ameniambia hivi na hivi, ameniambia hivi na hivi. Mapepo tunampa mapepo yanakuwa anamuongoza. Ndio maana unakuta anapita watu nyuma, anamfuata moja. Yanakuwa anamuongoza, afu yanakuwa anamwambia huyu anaitwa nani, ana watoto wangapi, amefanya hivi na hivi. Mapepo yanamuongoza jinsi ya kusema. Sasa unakuta mtu hadi analia, anawekewa mafuta. Yale mafuta mengine ni ya watu, tunatoa kwa watu, tunawauzia wao. Mengine anakuwa tumealaani, tunaleta huku wanawauzia wao. Si ili mradi kazi yetu iende tu, watu wasiende mbinguni. Ndio hicho tunachokitaka. Basi nikaendelea na hiyo kazi, nikawa nawauzia mafuta, nikawa ninasambaza manani ya upako, maji ya upako mengine wanakuwa wameoshea maiti. Wanaoshea maiti, mtu unakuja unakunywa yale maji na kwa yametoka kuoshewa maiti. Basi mimi furaha yangu nilikuwa nikiona mtu anateseka ndo nafurahi sana, nasema huu mwezi ni wa bahati. Yaani mtu anateseka ndo nafurahi. Basi nikikupandikizia magonjwa, ukienda hospitali fulani, mimi nitachokifanya nitatoka hapo nitaenda ile hospitali unayoenda wewe, nitachukua na kikosi, wale manesi yote na madaktari tunawaingia ndani mwao. Hasa ukija pale utajua unaongea na madaktari, kumbe unaongea na sisi, tutakuangalia. Lakini kama ni mtu wa Mungu, umeokoka kweli, si hatutaweza kuvumilia macho yako, maana yanakuwa yana moto. Basi utakutana na sisi, tutakuhudumia vizuri, tutakupeleka maabara, kama unafanya operesheni tutakupasua. Yaani mimi hapa sijasomea, yaani nampasua mtu, naweka nayajua mimi, ninamshona, anaondoka. Unashtukia na vidonda vya tumbo vimenisumbua miaka 20. Unashtukia na kisukari kimenisumbua miaka 20. Wengine wanakuwa wanaenda hospitalini wanatukuta sisi, hawakuti madaktari, tunakuwa tumewaingia sisi. Wanakuwa wanatukuta sisi ndo tunawahudumia. Nikawa ninazidi kutesa watu hivyo, nikafikia viwango vya kutesa wanandoa. Mwanandoa naweza nikaenda nikamwingia mwanamume, nikishamwingia nitachukua simu bila ya yeye kujua, afu nitamtukana mwanamke huko aliko matusi ya ajabu, afu nitamwambia mimi na wewe leo basi sitaki kuona hata machoni pangu, tatuma. Afu huyu mwanamume anakuwa hajui kitu, naenda namwingia tena huko mwanamke, natuma, sawa nimekuelewa mbwa wewe, natuma. Sasa akifika nyumbani mwanamke haelewi na mwanamume haelewi, utashtukia wameanza kupigana. Mwanamke anasema mimi nimefanya nini hadi unanipiga? Mwanamume anamuonesha, angalia hapo ulichonitumia. Anasema sio mimi, hii ni namba ya nani? Anakuta namba yake. Mpaka wanakorofishana, wanafukuzana ndani. Anakuwa hajielewi, mpaka yeye anajiuliza ni mimi ndiye tuma hiyo meseji au ni nani? Nikawa nawaachanisha hivyo, yani ndo nazidi kufurahi sasa. Nikitoka hapo naenda kunywa damu, najipoza kwa kazi ndiyo ifanya. Nikazidi kufanya hivyo hivyo. Nikatoka hapo.
Sogea tena hapa. Unasogeaje kwenda kule? Endelea. Nisogelee tu wala usihangaike. Ehe.
Basi nikawa nawachanisha hivyo wanandoa. Nikatoka hapo nikaenda kwa wachungaji. Wachungaji makanisa ambayo hayana nguvu. Mchungaji pale anapokuwa madhabahuni, ninapanda mpaka pale madhabahuni, alafu ninamuingia. Anakuwa na moyo wa tamaa ya mwanamke, unakuta anakwambia we mama njoo, Mungu anakupenda, baadaye tutaonana. Inakuwa imeisha hiyo. Akienda huko anazini naye. Basi mchungaji anakuwa anazini na wanakwaya. Wanakwaya mfano nikiroga wanakwaya, nitaleta wanaume wawili kanisani au mmoja. Utasikia mwanakwaya akiona mwenzake amekaa na huyu anachukia. Utasikia ameacha kuja mazoezini, ameacha kuimba, ameanza kutangaza vibaya hilo kanisa. Nikawa nazidi kuwazofisha hivyo wanakwaya na wachungaji, nikawa naroga hivyo. Basi nikawa nazofisha watu, natuma nasambaza magonjwa ambayo hayatibiki. Mfano mtu anakuambia nilikuwa nimepooza, mtu yani magonjwa nikawa nasambaza, ndo nasema furaha. Ikifika wakati wa shuhuda naenda kusema nimeweka magonjwa kaza wa kaza, wachungaji ndio wakamata. Wengine tupo nao huko kuzimu, sijui niwataje.
Mnatoa ripoti kwa Lucifer. Okay. Amen. Kwa hiyo kule kuzimu mna wachungaji tu wengi wanaokuja kutafuta nguvu.
Wachungaji ni wapo wengi. Yani kuna mchungaji anazingatia kutoa zaka. Yani zile sadaka mnazozitoa kwake analeta huku zaka. Akishaleta zaka, mtu atakuja atataka utajiri, tutampa nyoka itaka kwenye jeneza, afu zile pesa ambazo mnatoa nyie tutampa yule mtu aliyetoa kafara, aliyemwaga damu za watu, tutampatia. Huyo ni wa kwanza Mwamposa. Wa pili
Usitaje wote. Malizia hapo, tuishie tu hapo. Walikuwa mmewataja kwa ujumla tu, tumekwisha wajua. Si wapo mnataka wataje, kwani hamwajui? Si wamejaa humo na wengine mmetokea huko. Sikilizeni, ehe. Hebu tuambie.
akasema nitakutuma shule, kuna shule. Nikaanzia shule ndio kwa mimi hapo ambapo ndianzia kusoma. Nikasema hii shule yote utaanza kuroga kuanzia wanafunzi mpaka mwalimu mkuu wote, uwaroge wote. Hiyo shule nikawa nawaroga wanafunzi, wakawa wanaanguka majini, wanaanguka kifafa. Muda wa mtihani mwanafunzi macho yanawasha. Nikaroga hivyo hivyo mpaka nikaja huku Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam shule ninayosomea. Akasema napo niroge wanafunzi hapo, kuanzia wanafunzi mpaka mwalimu mkuu huyo. Nilichokifanya nilianzia kwenye stika. Stika kuna wanafunzi wananunua 100 100, wanazijua hizo stika. Unakuta ina Spiderman ina nini. Nikaachia wanafunzi wakawa wanapenda, wananunua wanabandika kwenye madaftari. Sasa wanapobandika kwenye madaftari, mimi ndo napenda hiyo. Na ukiangalia shuleni mimi sibandiki, wao wanabandika tu. Wanabandika hiyo wakaipenda. Nikaleta vimdoli hivi vya 500 500 wakawa wanaviuza. Wanafunzi wakawa wanapenda kila kitu ndicho kwa ninaleta, wanapenda. Nikawa nawakamata kwa hiyo njia mpaka walimu nikawa nawaroga. Mwalimu akiingia darasani, yani anafundisha somo kama vile anatukana matusi ya ajabu. Yani somo analolifundisha aliendi, wanafunzi wanafeli kwenye somo lake. Anaonekana kama afundishi. Kati alikuwa anafundisha. Nikaendelea kutumwa kazi mbalimbali, kazi mbalimbali. Wakasema kwa kuwa tushakutuma kwenye shule hizo tulizokuwa tunakutuma umeweza. Sasa tunachokifanya tutaunganisha falme tano, narudi tena kwa yule bishop. Nikasema kule waende kwanza hao wafalme, mimi nitafuatia.
Amen. Ehe.
Falme tano manake tukiunganisha nguvu tunakuwa na nguvu za ajabu. Yaani tukija hapa tunaweza tukabomoa kanisa kote na nyinyi tukawabeba, tukawazofisha. Wakaunganisha nguvu falme tano zikaungana nguvu.
Kumbe dati ndio unamvuta kule nyuma. Kwa nini? Sogea huku tena. Mlikuwa hapo, unaendaje kule? Ehe, endelea. Endelea.
Wakaunganisha nguvu. Walivyounganisha nguvu na mimi nikaja, lakini kwa uoga uoga.
Wakasema we ni chifu, chifu nitakiwa ujiamini. Nikasema sio kule, tajiamini huku sio kule. Tukaunganisha nguvu, lakini kuja kwa uoga uoga, ninajua kilichoko hapa. Nikawa nakuja naogopa. Ukasema moja kwa moja tutamfuata huyo bishop, hatutafuata kwanza kanisa, tutamfuata kwanza yeye. Tulipomfuata, yani amezungukwa na moto, yani gari lake akiwa anatembea, yani tulikuwa tumuoni, tunaona moto tu, moto ndio unawaka, na amefunikwa na moto. Tukasema basi kama hivyo twende kwa mama mchungaji. Mama mchungaji, yani moto akikuangalia hivi macho yanawaka,
Amen. Asante.
yani wote wakawa moto, familia yake yote. Tukienda kwa huyu tunamkuta amezingirwa na moto, tukienda kwa huyu tunamkuta na moto. Wa hapa kanisani, tukaja hapa kanisani, hapa kanisani humu ndani, yani nyie mnapaona tu hivi, huku madhabahuni huku. Alikuwa ananiambia hapo mwalimu, anasema kumbe alikuwa ananiambia, lakini sio kwamba ni kigeni kwangu, naonaga huku kunakuwa kuna ulinzi mkali mno. Yaani mnavyoona malaika wanaokuwa huku, yani sio kawaida. Huku kunakuwa wapo jeshi, huwezi ukamfikia huyu huku.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatashinda. Amina. Umezungukwa na ukuta wa moto. Maneno haya yako hai, mnayaona mahali hapa. Ukifanya kazi ya Mungu kwa usahihi, kwa uaminifu, malaika wa Mungu wanajaa, wanakaa hapa. Mtumishi wa Mungu analokuambia fanya, fanya. Ukiwa ufanya anapohubiri unaangalia tu, unapoteza baraka. Mungu huwa anasema, Mungu hawezi kusema na wewe ni direct, anapitia kwa mtumishi wake. Maneno yale yanaambiwa wewe, ndio Mungu amezungumza. Usiwe mwizi wa zaka, uwe mwaminifu kwenye masuala ya fedha. Ni neno tu, hatuna vitu vingine, hatuna kubashiri hapa. Ni neno na maombi, kwisha. Sema kwishne. Allah. Sasa haya mambo ya ndoto ndoto, nibashirie, nione, tusiyafate hayo. Yatatupeleka mbali, ni madanganyo matupu, hakuna Mungu pale. Sikiliza kijana anasema, nabii wa maji na mafuta, pepo anamuingia, alafu anamuongoza kwa mtu specific. We dada njoo hapa. Yule pepo anamwambia maelezo yake yote. Nyinyi mliobaki wote sema kweli, kweli sio kweli, kweli kabisa. Kweli nabii, Mungu amekuonyesha. Kumbe amemtoa yule mmoja ili wote mpotee. Mkitoka pale mengine yote yako hayajui, anajua ya huyu tu. Anaweza kuwa wawili au mmoja basi. Na yenyewe afanye kwa usahihi, kuna mwingine anasema uongo. Maana pepo ni muongo. Kwa hiyo tukiwasikiliza hawa, mwisho wake unakuta watu wanaangamia kwa sababu hizo. Na ndio maana kuna shuhuda kuzimu na kuna shuhuda kwa manabii wa uongo za kutengeneza, wanafanya manipulation. Tengeneza vitu, wanatengeneza vilema, wanatengeneza watu ushuhuda, watu waliozaa, hawajulikani wanatoka wapi. Ila mnaona kwenye TV wanashuhudia tu. Unatoka wapi wewe kwenye mtaa wako unajua hamna. Mkienda kwenye maombi, kwenye maji na mafuta, hakuna mtu anayetoka Chalinze anayeweza kusema tumerudi tumepona. Kwenye basi moja, wote mtarudi mazioni yako. Hamna ushuhuda hata kwenye basi. Mkienda mkitoka Bagamoyo, mkitoka Boko, hakuna mtu anaweza kusema watu wa Boko tumerudi na ushuhuda. Hamna. Kila mtu anarudi anasema nimepewa maji. Mnarudi na magudulia ya maji, mikosi, maji ya maiti, mafuta ya maiti, ndio mnarudi nayo nyumbani kwenu. Mnasema tumebarikiwa. Mwingine akija anasema mmetukana. Sikiliza vile toka kuzima anavyozungumza. Na anaweza kuwaumbua, akitaka anaweza kuzungumza ulikuja saa ngapi, muda fulani, kwa sababu vyote anavijua na yeye alikuwa akiwatumikisha. Mkiambiwa kutoa sadaka kwenye nyumba ya Mungu hamwezi, lakini kwenye mapepo kule mnapeleka hela kutosha. Kweli si kweli? Saa imefika. Aliye mtakatifu atakuwa na aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Saa imefika, maji na mafuta yajitenge, waenda mbinguni wajulikane. Sikiliza maneno haya. Sasa Bwana Benedicto, piga magoti nikuombee. Unataka, ngoja kwanza, simama. Unataka uchawi?
Siupendi.
Upende kabisa.
Ndio.
Ulichanjwa sehemu gani?
Nichanja kuna ulimi, sehemu zote za mwili.
Sehemu zote walichanja chanja. Kuna ni kitu ulimezeshwa?
Hapana, damu zangu ndo nilichukua, akaniambia nitupe mbali, niseme ziende zisirudi tena.
Damu zako. Unamsikia huyo? Uliambiwa kuua wazazi wako?
Ndiyo, nilikuwa nataka kumuua baba lakini mama ni naye.
Mama unaye.
Ndiyo.
Yule aliyekuwa hapa yuko wapi? Huyu ni nani?
Shangazi.
Njoo shangazi. Ulimjuaje kama ni mchawi? Njoo,
Yeye ndo alikuja, nimeyajua tu juzi juzi, yeye ndo alikuwa anasema. Mimi nina mwaka mmoja nimemchukua huyu mtoto.
Msee. Msee.
Alikuwa anaishi na kakaangu na kakaangu alipotea, nimempata tuna miaka 2 nimemjua kakaangu, sasa hivi ni mtu mzima.
Msee. Kumbe.
Mama yake huyu ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu mzima na miaka kama 50, lakini ni kuhangaika na wanaume. Sasa hivi yuko visiwani, ndo aliniambia kwamba mama yake ndo aliyemweka kwenye uchawi, hata kumchanja ni yeye mama yake na mjomba wake.
Ndio ulimfanya huyo.
Wakamuingiza kwenye uchawi. Hivi hapa kuna vitu anasema kuna vitu vingine nimeweka nyumbani kwako, ndio maana hela unazozikamata hazikai.
Msee.
Mkipata pesa kitu kinatokea, hela inaenda.
Angalia.
Hata kuna kijana wangu anasema yeye ndo anayemsababishia matatizo, anaitwa Jordan. Yaani hata kupigwa alipigwa akavunjika mguu na mkono, ni yeye. Ameenda akawatembea na mtoto wa kike mwanafunzi akawekwa polisi, ni yeye. Anasema anakuwa anasikia raha anavyomuona huyu anapata matatizo. Na ninavyokuambia sasa hivi ana kesi.
Yuko mahakamani. Tunaponda, tunakata kichwa cha pweza. Umesikia huyu anasemaje? Furaha yake ni kuona wewe unafanya nini? Unateseka. Unasikia wachawi walivyo? Hawana huruma hata kidogo. Sikiliza kitu kingine amechozungumza. Anasema anafarakanisha ndoa. Pepe, Alivunjika hivi kakake huyu mwanao. Tutaomba hapa vitu vyote vya vitaondoka. Anasema, nilikuwa nasema nini? Ndoa anazifarakanisha. Yaani kazi yake ni kuona watu mnafarakana, kanisa linafarakana, kwaya inafarakana, wachungaji hamuelewani, maaskofu hamuelewani. Ndio furaha ya hawa majamaa. Kwa hiyo hata kwenye ndoa licha ya hicho tu anayo mengi atatueleza. Mimi sijahoji chochote, lakini na mengi ya kuhoji ili ulimwengu upate kujua. Tunahitaji watu kama wakitoka kuzimu watuelezee vizuri. Maana tunawakamata. Wakati mwingine tunawakamata waliotekwa, tunakamata toka kuzimu. Watarudi kutueleza hapa. Hapa Dar es Salaam tunakamata mji huu. Tunaweka chini ya miguu yetu. Watu watabadilika, wataokoka, zile maroho aliyofunga funga yataondoka, maroho ya woga yote tutayafungua. Shughuli tunayo ya kupambana. Ndio maana tunatengeneza watendakazi wengi wa kutosha ili tukamate mji. Haleluya. Benedicto, kwa hiyo wewe ulitakiwa uwe babako.
Ndio.
Mama kwa nini usimuue? Kwa sababu amekufundisha uchawi.
Ndio.
Yule mko timu moja.
Ndio.
Baba yeye hakuwa mchawi. Kwa hiyo ulitakiwa umuondoshe.
Yaani nimemroga sasa hivi hajielewi. Yaani ana yupo lakini hayupo.
Wewe ndio umemshughulikia.
Ndio.
Sikiza Faida. Babake mzazi ndio kakazi unaua baba mzazi. Unamvuruga kabisa. Alafu nawe damu yako itupe mbali, asiwe na damu yoyote, yani watu wenye ndugu ndugu wote hawa aondoke kwenye damu yao. Kwa hiyo abaki, mwisho angeua wote, anabaki peke yake tu, baadaye na wao wanamtumia, akimaliza wanamuua. Sawa sawa. Sawa sawa.